Kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Moja kati ya story kubwa ambayo imezidi ku make headline kwa siku ya leo ni baada ya Paula kumtambulisha Marioo kwa babake mzazi P Funk Majani kwa mara ya kwanza usiku wa kuamkia leo. Sasa baada ya Paula kumtambulisha Marioo kwa babake mzazi, P Funk Majani amempa wosia mzito Marioo kwa maneno haya: kuombea ukawe mume bora kwa mtoto wangu Paula. Huyu ndo mtoto wangu wa pekee ambaye amekuja kuniheshimisha, kuniletea mjukuu wa kwanza kabisa kutoka kwako. Sipendi uwe na tabia kama za wasanii wengine hasa Harmonize na Diamondplatnumz ambao wamekuwa wakiwachezea mabinti za watu, wanawazalisha hafu theni na waacha kwenye mataa. Sasa sipendi tabia hiyo Marioo, nawe uwe na tabia hiyo kama ya hawa wasanii ambao wamewazalisha mabinti za watu na kuwaacha kwenye mataa. Tazama, mimi ndoa yangu ina miaka 14 tangu nimeoa mke wa pili baada ya kuachana na Kajala. Ninaishi na ndoa yangu vizuri na ninapenda na wewe uishi na Paula vizuri. Huo ulikuwa ni ujumbe wa P Funk Majani kwa Marioo wakati wa hafla ya baby show ya Paula ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Moja kati ya matukio makubwa pia ambayo yamejitokeza kwenye hafla hiyo ni pale ambapo P Funk Majani na Kajala walipokumbatiana. Kiukweli watu wengi sana wamefurahi, wengine wakisema kwamba tunatamani Kajala na P Funk Majani muweze kurudiana kama ilivyokuwa zamani, na ikiwezekana muongeze mtoto mwingine ambaye ni mdogo wake na Paula. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yakisikika kwa baadhi ya mashuhuda na watu mbalimbali mashuhuri waliokuwa wamefika kwenye hiyo hafla ambayo ya utambulisho wa Marioo kwa P Funk Majani usiku wa kuamkia leo. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini. Umeonaje Paula namna alivyomtambulisha Marioo kwa baba yake mzazi kama baba mkwe mpya wa P Funk Majani ambaye ni mtayarishaji mkongwe wa muziki wa Bongo Flava kutoka Bongo Records nchini Tanzania.